Pastor Koti Moja.
God have mercy upon us.
Pastor Koti Moja.
Acha kunishika shika, acha kunishika shika Chudii. Acha kunishika shika Chudii. Kwani nini unanisumbua?
Sasa nitafanya aje?
Mnataka nini? Si nimekuja nimesema tuongee, tuongee, unataka kuniambia nini?
Unipatie muda wako. Kila siku unaenda kanisani, kila saa uko kanisani, kila saa umeenda kwa mshirika.
You get it?
Nilijua tu hii damu ya Jezebel iko ndani yako.
If you don't get it, forget about it.
Nilijua tu hii damu ya Delila iko ndani yako. Hawezi kuona Pastor Koti Moja akiendelea aombee watu. Eh? Unataka saa hizi tufanye nini? Unataka tufanye nini, Chudii?
Ngoja tuongee huku ndani. Nini uperform duty yako kila siku unaomba kanisani.
Unasema mambo na duty. Si unga iko kwa ndoo. Si unga iko kwa ndoo. Si kuna mawaru inaoza hapo hivyo. Eh? Si kuna mahari inaoza hapo hivyo. Wewe hata umeshindwa kupika. Kazi yako ni kujipaka tu mafuta na kujipaka mikono nini rangi. Hakuna kitu nafanya. Unataka tuende tuanze kuanza kujifunika kwa mablanketi. Ati sasa ndio hiyo Pastor Koti Moja patia niombee watu. Nikaa hapo sasa na kuhudumia kila siku. Kila siku. Ni nini unatakanga kwangu wewe kama siku nipeleka motoni wewe?
Kwenda kila siku kanisani, usiku kanisani, usiku nalala hapo peke yangu. Hakuna mtu wa kunipea security. Wewe uko tu kanisani kanisani. Surely.
Unataka nizae watoto wengi wanishinde kulea, si ndio? Unataka kila siku nikuwe na wewe bedroom, kila siku bedroom. Watoto wanishinde kulea, nishinde kulea watoto, si ndio?
Hata ukienda huko mbinguni Mungu atauliza photocopy iko wapi? Utaonyesha nani?
Nitaenda aje mbinguni wakati wewe unanizuia hata nisiwezi omba? Eh? Mwanamke tu unafikirianga tu mambo na kwenda kulala, kwenda kulala. Hawezi fikiria kama wanawake wengine muende mwanzishe business msaidie wanawake wanaume wenu. Kazi yenu na alafu mkitoka hapa sasa hapo mnaanza kuitisha pesa. Ati bijui nipe. Tumekaa na wewe umenipeleka kwa bedroom kwa blanket. Alafu tukitoka hapo unaanza kuniitisha pesa, nitatoa wapi? Ama siku hizi mimi natengeneza pesa. Wewe kuwa na akili wewe. Kuwa na akili wewe Chudii wewe. Kuwa na akili, hii mambo ya kulala saa 7 saa 6 achana nayo. Ukianza hivi naona wewe hata si mwanamke. Mimi siwezi kwenda kulala saa hii. Nimekataza. Wewe niita tu. Si hapo ndio ulikuwa unanitangaza ati mimi nimeanguka na gunia. Sasa mtu ameanguka na gunia tena unamlazimisha kwenda kulala. Unaweza peleka gunia kwa malaya.
I don't know.
Na kila saa kanisani hata unipe muda wako.
Acha hata. Anza kunisukuma sukuma hapa hivi. Usipokuwa na akili wewe, utakufa maskini.
Photo.
Na tuende tulale. Tuende tulale.